Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa qala alayhi salam, law darabtu khayshuma almu'minin bisayfi hadha ala an yubghidani ma abghadani, walau sababtu ad-dunya bijammatiha ala almunafiqi ala an yuhibbani ma ahabbani, wadhalika annahu qudiya fanqadha ala lisani nabii al-ummi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama annahu qala ya Ali la yubghidhuka mu'min wala yuhibbuka munafiq. Maneno mazuri Amiri al-Mu'minin akizungumza, akiainisha na akibainisha kwamba mu'min wa kweli hawezi kumchukia, na mu'min wa kweli lazima atakuwa anampenda Amiri al-Mu'minin Ali, kwa sababu ni wajib kumpenda Ali, si sunna. Ali ibn Abi Talib kumpenda ni wajib kutokana na Qur'ani al-Karim na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumpenda Amiri al-Mu'minin pamoja na Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihi ni jambo la wajib kwa Waislamu wote. Kila Muislamu anayejinasibu yeye ni Muislamu na ni mu'min anayemwamini Bwana Mtume Muhammad na kuiamini Qur'an na kumwamini Mungu, lazima awe na mapenzi ya kweli ya Ahlul Bait, ya watu wa nyumba ya Mtume, kuanzia Amiri al-Mu'minin Ali na kufikia al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salatullahi wasalamuhu alayhi. Hii ni moja ya sifa ya waumini, hii ni moja katika alama ya waumini. Mtu ambaye hana mapenzi ya Ahlul Bait huyo si muumini, kama mwenyewe Amir al-Mu'minin anavyosema katika hikma hii namba 45, anasema kwamba laiti lau nitaipiga pua ya muumini, nitaikata pua ya muumini kwa upanga wangu huu, ili muumini huyu anichukie, nimwambie na kukata panga nichukie. Amir al-Mu'minin anasema kwamba muumini wa kweli hawezi kunichukia. Anasema muumini hata nimfanye nini. Na hii imewahi kutokea katika historia. Kuna watu ambao walipelekwa kwa Amir al-Mu'minin Ali akiwa na tuhuma ya kuiba, na yeye ni katika wapenzi wake, akakatwa mkono. Watu walipokuwa wakimkuta, mbona mkono uko hivyo? Anasema mkono huu umekatwa na mtu mwema na muumini wa kweli. Vipi bado unampenda? Anasema nampenda bado, kwa sababu alilolifanya ni haki na sitoacha kumpenda kwa sababu amenikata mkono. Hii kuonesha kwamba muumini wa kweli lazima ampende Ali. Anasema kwamba laiti nitachukua upanga wangu huu halafu niikate pua ya muumini ili anichukie, hatonichukia, hawezi kunichukia. Lakini bila aksi, kinyume chake, laiti nitaichukua hii dunia hii na vilivyomo na utajiri wake wote, halafu nimchukue munafiki nimwambie nitakupa dunia hii halafu unipende, munafiki hawezi kunipenda. Hani ni kiasi. Na katika tarehe tumeona mtu kama Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi alayhi la'na, huyu alikuwa ni mtu wa karibu wa Amiri al-Mu'minin, akitangulizwa, akipendwa, akipewa kile anachotaka, lakini mwisho mtu huyu alikuja akamuua Amiri al-Mu'minin akiwa msikitini, akampiga upanga, kuonesha kwamba munafiki hawezi kumpenda Ali. Na tukisoma historia inatuambia kwamba kipindi cha masahaba, Ibn Abbas anaelezea kwamba mtu anapokuwa miongoni mwa sahaba, anapokuwa na mtoto wake akifika miaka mitatu minne, humchukua yule mtoto akaenda naye mbele mpaka kwa Ali, akamuuliza yule mwanawe, ya ibni, ya bunayya, atuhibbu hadha? Mtoto akisema balaa, baba anafurahi, anasema huyu mwanangu ni mu'min na ni mtoto wa halali. Lakini mtoto akikataa, akisema simpendi, baba ananyong'onyea, anajua da kuna upungufu kwa mwanangu, atakuwa ni munafiki. Kama zinavyosema baadhi ya hadithi, ni mtoto wa zinaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.